Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tukio hili la leo pia linatupa fursa kuonesha ulimwengu kuhusu tunu ya amani aliyotujalia Mwenyezi Mungu hapa nchini kwetu. Amani hii ambayo ni matokeo ya misingi imara tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, hatuna budi kuienzi na kuilinda kwa ajili ya maslahi ya mustakabali wa taifa letu. Mwitikio mkubwa tunaouona kwenye mashindano haya ni kielelezo tosha cha amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu ambao pia tunao kwenye nchi hii. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru vile vile viongozi wetu wa dini ambao wamekuwa mstari wa mbele kutuelimisha sisi waumini kuhusu umuhimu wa kuienzi amani, kuilinda amani yetu, lakini pia kuidumisha amani yetu. Lakini vile vile natambua mchango mkubwa wa waumini katika kuienzi na kuitunza amani kwa kufuata miongozo tunayoipata na viongozi wetu kupitia mafundisho ya Qur'ani ambayo hututaka kuepuka vurugu ili kuondoa amani kwenye nchi yetu. Lakini nitoe rai kwamba tuendelee kuwakamata vyema vijana wetu, hasa waliohifadhi Qur'an, na kuwaendeleza kitaaluma katika fani nyingine za elimu ya kimazingira. Nimeshuhudia hapa vijana wetu ambao pia wameweza kuhifadhi Qur'an vizuri, lakini wameendelea kusoma pia na elimu nyingine na wamepata mafanikio makubwa sana. Na taasisi hii leo imefanya kazi kubwa sana kwa kutoa zawadi kwa vijana wetu waliomudu kuhifadhi Qur'ani, lakini pia wakafaulu na masomo mengine. Inawezekana. Unaweza kuwa hodari katika kuhifadhi Qur'an, wakati huo huo ukahitimu mafunzo haya mengine mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo tufanye hilo kwa kuwashika vijana wetu na kuwapa mwelekeo wa umahiri huu. Na uwepo wa vijana wa namna hii ni muhimu sana katika kujenga jamii na jamii yenye kuzingatia maadili mema katika kutekeleza shughuli zao katika kila kwenye majukumu yao ya kila siku. Si jambo rahisi kumuona mtaalamu aliyehifadhi Qur'ani akienenda kinyume na maadili ya taaluma yake. Qur'ani pekee inatosha kumfanya mwanataaluma huyo aonekane dhidi ya vitendo, au aonyeke dhidi ya vitendo vinavyokwenda kinyume na uadilifu. Na sehemu kubwa ya vijana wengi ambao wameweza kuhifadhi Qur'an wamekuwa na maadili mema, na maadili hayo yameongoza katika kufanya mema na mazuri na wamepata mafanikio.
Kuhifadhi Qur'ani iwe sasa ni utamaduni wetu Waislamu. Kuhifadhi Qur'ani iwe ni utamaduni wetu kwenye madarisi zetu, kwenye vyuo vyetu, misikitini mwetu, majumbani mwetu, na hata watu wazima tunaweza tukahifadhi Qur'ani vile vile. Hata ukihifadhi Qur'an yako inakutosha. Tupate kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani ndio jambo la kuhifadhi.
Tulichokigundua kwamba vipaji vingi vya vijana wetu vinapotea na kufa kwa sababu hakuna timu maalum iliyojitolea ikasema sisi tutaviendeleza vipaji hivi. Na vipaji lazima viendelezwe. Kijana aliyehifadhi Qur'ani kama hawa mnaowaona hapa, hawa vijana hata ukiwafuatilizia katika masomo yao hayo yanayoitwa ya kimazingira ya kisekula, kawaida lazima utaambiwa yuko juu, anaendelea vizuri. Vijana kama hawa wanatakiwa kufuatiliziwa na kuendelezwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.